14 Novemba mwaka wa 2024, msanii wa hip hop kutokea Tanzania Stamina Shorwebwenzi aliachia albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la msanii bora wa hip hop, albamu yenye ngoma 17. Ni albamu nzuri sana, tumeona mashavu ambayo amepewa na mtu mzima Fid Q, kina Frida Amani na wasanii wengine mbalimbali ambao wameisifia kweli kweli albamu hii. Stamina Shorwebwenzi niko naye hapa na ninapiga naye mastori, so atafunguka vitu vingi kweli kweli. Naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Ni check Instagram kwa jina la Sadi TZ_official. Stamina Shorwebwenzi anaanza kwa kutujibu mapokezi ya albamu hii mpaka sasa hivi yako vipi?
Mapokezi yako sawa tu mzee wangu. Watu wangu wamekuwa ni watu ambao kila wanachokifanya wanasupport, kwa hiyo wamepokea kwa ukubwa, sina negative comment yoyote. Watu wengi wamependa sana album na hilo ndo jambo la msingi mzee wangu.
Stamina, cover la albamu yako unaonekana wewe ukiwa kwenye umri wa utoto, umevaa t-shirt fulani hivi imeshuka kwenye mabega na vitu kama hivyo, lakini pia kwenye track list ya albamu yako hii ambayo kuna ngoma 17 pale inaonekana picha ya mama yako mzazi. Natamani kufahamu kutoka kwako, ulikuwa unataka kuportray nini kwenye hizi picha mbili, wewe ukiwa mdogo, lakini pia picha mama yako kwenye track list pale?
Picha yangu niweka tangu mdogo, hiyo nilikuwa namaanisha kwamba haijalishi mtu unatokea wapi wala kwa umbali gani, lakini una uwezo wa kufanikisha kitu chako unachokitaka. Ndio maana nimeweka hiyo picha ya naonekana tangu kwenye, ukichukua hiyo picha na picha yangu sasa hivi, basi zina utofauti mkubwa sana kuanzia nilipoanzia mpaka hapa nilipo. Ndio maana ya hustle na struggle. Lakini picha ya mama kwenye track list ni kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo nilitamani leo hii ni marehemu mamangu angekuwa yuko hai, angeona at least maendeleo ya mtoto wake. Hiyo ndizo ndo sababu za kutumia hizo picha mbili.
Kwenye albamu yako hii kuna track inaitwa Bado Nipo, umefanya na J Rocks na Belle 9. Bonge moja ya track, umerap sana, lakini kuna sehemu kuna maneno umeandika, naona kama kidogo inabidi utuambie bana, ulikuwa unamaanisha nini? Umechana kwamba I'm the winner of this game, star of my own fame, halafu amnipi tuzo mother. Kuna namna ambavyo umekasirishwa sana, nikawa na connect dot na tuzo za Temea ambazo zimetoka kutolewa juzi kati hapa. Labda kukosa tuzo imepelekea umeandika line kama hii, na kuna namna ambavyo unaona kwamba haupati heshima kwenye hii game ya Bongo Hip Hop.
Utashangaa msanii mwenye album ya tatu sasa hivi, msanii ambaye kafanya show kuanzia za ndani ya nchi mpaka nje ya nchi huko, kwa nimeshajaza Kongo, wapi wapi wapi. Msanii ambaye kila siku amekuwa ana consistency tangu ni muziki umeanza mwaka wa 15 leo hii. Ni aibu msanii kama mimi taifa kuto recognize na kunipa tuzo. Hiyo ni aibu. Inaonyesha kuna chuki na kuna chuki na watu bado hawataki kukubali kwamba una deserve kitu. Sababu sioni sababu nyingine kiukweli. Kaona ndio sehemu za kuongelea ndo kama hivyo kwenye track. Sisi sio watu wa kuja media na kuanza kulalamika lalamika au kuzungumza zungumza. Kwa hiyo sisi tunaongea kwenye track kama hivyo, lakini haimaanishi kwamba eti nimeponda au nini. Hamna. Ipo siku watatuelewa tunachokifanya na watatupa tunavyo deserve.
Okay, humu ndani kwenye albamu yako Roma hayupo kama vile ambavyo wewe kwenye albamu yake haukuwepo. Natamani kufahamu yeye kama mwanao kutoka Rostam, labda mchango wake ni upi kwenye albamu hii ya Stamina?
Sisi kama kawaida tunafanya kazi. Ukiona albamu yangu mimi ujue Roma kashiriki 100%. Ukiona albamu ya Roma ujue mimi nimeshiriki 100%. Lakini hatuwezi kushirikishana kwa sababu kuna albamu ya Rostam.
Oh yeah.
Yaani tunaiheshimu biashara ya Rostam. Kwa sababu kitendo cha mimi kumshirikisha Roma hiyo tayari ni Rostam. Au kitendo cha Roma kunishirikisha mimi hiyo tayari ni Rostam. Wakati kuna album ya Rostam iko ndani na inatakiwa itoke. Kwa hiyo tunaheshimu biashara ya Rostam, ndio maana umeona hatushirikishanagi.
Msanii bora wa hip hop remix yake baba huku ni hatari, nchi tofauti tofauti, kina Riderman, Manengo, B-Face, Nacha, lakini style ambayo umeitumia ni tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunawaza. Tulijua na wewe utapiga mvesi wako mwingine pale na hawa wasanii, lakini wewe umekuwa kama unawa introduce, unaanza na Nyasubi na Ramanyo pale, unakuja wakina Nacha na vitu kama hivyo. Hii idea ilitokana na nini na kwa nini hukuamua na wewe kupiga verse?
Niliamua kufanya kitu cha tofauti kwa sababu obvious watu walitegemea tu na mimi lazima nifanye verse. Kwa hiyo nikaona hapa kwa niende nje na mawazo ya watu. Kwa hiyo nikasema hapa basi sina haja ya kuweka verse hapa. Mimi nakuwa nafanya kama kwa introduce, kwa na mimi nilikuwa nimeshiriki kwa design hiyo. Ni utofauti tu wa kazi tu.
Kuna track inaitwa Wewe umeifanya na 16. Huku ndani umezungumzia vitu vingi sana vya kimapenzi na ukasema kwamba hata ingekuwa wewe ungefanyaje, it's like kama mitikasi ya mwanamke haikuwa poa, umeona eh? So ukaamua kutemana naye.
Yeah.
Kuna namna ambavyo inalandana na historia labda ya maisha yako?
Hapana, hizo ni nyimbo tu kama nyimbo zingine, haiendani chochote na historia ya maisha yangu.
Oh yeah. Okay bana, kwenye album najua kuna vitu vingi sana huwa vinafanyika kuanzia production mpaka wewe mwenyewe. Ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau wakati unaandaa albamu hii?
Ni selection tu ya nyimbo ndio ilionisumbua hapo, mpaka unaziona hizo nyimbo 17 zimechujwa sana. Hizo nyimbo zilikuwa nyimbo kama 34 kwa mpaka nije kupata hizo nyimbo 17. Niliumiza sana kichwa, kwa sababu shida yangu ilikuwa sitaki kutengeneza albamu yenye mlengo wa muziki unaofanana. Ukiistukia albamu yangu mimi na muziki ya tofauti tofauti, na watu hawajaelewa hata track nilivyozipanga. Nimezipanga track, imeanza track ya michano, imekuja ya michano, imekuja track namba 3 ya mambo ya starehe na wagosi. Nimeanza kuhama tu huku kuanzia namba 4 tumekuja kwenye mapenzi, nimehama kwenye namba 5 kwanza huku kwenye hapa katikati kuna mambo ya maisha, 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 kuna nini, alafu kuna track zimeambatana zina mambo ya Mungu, Mungu, mpaka tunafunga album. Kwa hiyo ni mtiririko ambao nilikuwa nataka mtu akisikiliza basi aweze kupata testi zote, na sikutaka kukurupuka kuweka muziki ya kuumiza vichwa, mabiti magumu. Nimetumia sana muziki soft ili kila mtu aenjoy na asikilize na aelewe nini kinaimba.
Msanii gani amekusumbua sana hapa kwa hao ambao uliwashirikisha?
Kiukweli mimi nimepata bahati, nimepewa support ya 100%. Hamna msanii aliyenisumbua, uweze amini, katika wasanii wote hao hamna msanii aliyenisumbua. Kwa tunaheshimiana, kwa hiyo tumefanya kazi kwa weledi sana.
Ukiwa umewashirikisha The Mafik, tumepata video za hizi ngoma zako zote. Tutegemee lini? Tutachukua muda mrefu sana.
Zitakuja video zimefanyika, kwa hiyo one step at a time, kila kitu kina muda wake kama ninavyofanya vitu vyangu. Kwa hiyo nimeanza hiyo video ya kwanza, video zingine zinakuja, ziko njiani.
Shukrani sana Stamina. Hivi albamu yenu ya Rostam tuitegemee mwaka huu au mpaka mwaka unaofuata sasa?
Hapana, mwezi wa pili album ndio itatoka. Tutaanza na single kwanza, tunaufungua mwaka na vitu vya Rostam, sababu tushamalizana. Roma kashatoa album yake na mimi nishatoa album yangu, kwa hiyo anayefuata hapa ni Rostam.
Kwa hiyo mwaka unaokuja Januari pale ni ngoma za Rostam, mwezi wa pili tunapata albamu ya Rostam.
Yeah, hiyo ndo ratiba iko hivyo.
Bana, shukrani sana Stamina.
Haina shida mzee wako.
Oh yes, huyo ni Stamina Shorwebwenzi amefunguka kwa upande wake. Najua pia wewe unacho cha kuzungumza kwa upande wako. Dropisha komenti yako kwenye uwanja wa comment, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi. Naitwa Sadi TZ, mbeo maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje?
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.